Baada ya kuonyesha uwezo wa kupachika magoli kwa kupachika mabao 6 kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Goli pekee alilifunga pia ambalo lilikuwa la mwisho kwake alilofunga Dar es Salaam Afrika katika mchezo wa mkondo wa pili pale nchini Afrika Kusini. Huyu si mwingine anaitwa Ranga Chivaviro, mchezaji wa Marumo Gallants. Na taarifa hapa zinadai kwamba kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya Afrika Kusini SABC, Yanga itamalizana na mshambuliaji Ranga Chivaviro mwenye umri wa miaka 30 wa Marumo Gallants wiki ijayo. Chivaviro ambaye hadi sasa ana mabao 16 msimu huu akifunga mabao 10 kwenye ligi ya ndani Afrika Kusini na 6 kwenye kombe la shirikisho Afrika, akiwa kinara sawa na Fiston Mayele wa Yanga ambaye bado anaendelea kuwepo katika michuano hiyo baada ya kuitoa timu hiyo ya kina Ranga Chivaviro wiki iliyopita. Marumo Gallants tayari imeshuka daraja baada ya kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Swallows FC. Inasubiri kama kutakuwa na ofa nyingine za mchezaji huyo ambaye hadi sasa ni Yanga ambao wapo kwenye nafasi nzuri ya kumchukua. Lakini ukiachana na Yanga, Simba nao walionyesha nia kutaka kumchukua mchezaji huyo Ranga Chivaviro. Kama unavyojua Simba hawana mchezaji wa mfungaji wa magoli, kwani Jean Baleke naye kuna uwezekano akaondoka klabuni hapo, kwani ni mchezaji ambaye ametoka TP Mazembe na amekuja akicheza hapo kwa mkopo. Kwa hivyo kuna uwezekano Baleke akaondoka. Kwa hiyo kama ataondoka Baleke, basi Simba watakuwa hawana striker ya kufunga magoli. Kwa hivyo hizo ndio taarifa ambazo tumekupatia kwa leo, lakini usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, ili kwa taarifa zaidi.